Huwezi pea Babu Owino dakika kidogo na upee Ong'ondo Were dakika mingi. Huyo kijana Boyd Were. Boyd Were Babu Owino ndiye anamuonyesha choo. Hajajua bunge inakaa aje. Na Wamudhende. Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwanza nataka nishukuru Mr. Speaker, sisi wa Kenya ama sisi vijana ambayo tuko kwa social media. Kwanza, kitu ya kwanza tuhubiri amani, kwa sababu tukiendelea na hii siasa ati mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkamba, mimi ni Mkisii, haitatusaidia Mr. Speaker. Kwanza nchi yetu ya Kenya, kama wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu, tukuje pamoja sisi wote tuone ni nini inakula nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu gani nasema hivyo Mr. Speaker? Ai Nuru Maliba Okanga, mnajua hata hii bunge inajua na Kenya mzima inajua, kuna ile foundation ambayo nimejaribu kuweka kule nyumbani ya kusaidia watoto kusoma, kulipa school fees na kupeana vitabu. Mr. Speaker, nimepigia wanasiasa wale wanakuanga marafiki wangu, wale ninaimbanga kwa hii bunge, hawajarespond hata kidogo, hata kitabu moja wajatuma. Mr. Speaker, jana nilikuwa kwa Kanyari, nilikuwa nimeenda kwa Kanyari kwa sababu wale watoto ninaona uchungu kama hawana vitabu. Ninashukuru Apostle Kanyari aliingia kwa mfuko yake akanipatia 20,000 niko nayo leo Mr. Speaker, na ujue huyo Kanyari ni mtu wa Mount Kenya, mimi ni mtu wa Western. Leo kuna pastor alipea hapa jana, pikipiki ilikuwa hapa kwa bunge kutoka kwa ndugu yetu anatoka Nyanza, alibaiwa pikipiki mpya na anaitwa Kamau wa Kisumu, pikipiki mpya 125,000. Pastor alihesabu kwa mfuko, akaekelea kwa pikipiki, akaambia Kamau wa Kisumu, enda ujisaidie nayo. Mr. Speaker, mimi leo huyo pastor amenipigia simu kupitia kwa Ngodhe wa Mngodhe, kaniambia Okanga, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Jacaranda Kayole. Akashtuka, asema mimi nafikirianga unakaa Runda. Nikamuuliza kwa nini pastor? Akaniambia jina yako ni kubwa, haistahili ukae Kayole, hiyo ni spiriti mbaya.
Nataka nitafute Namtafuta, nishatoka kutafuta Ngodha akarespond.
Nikaambia pastor, mimi hawa wanasiasa ni marafiki wangu, lakini wameniweka wapi?
Natafuta Okanga sasa.
Jacaranda. Mr. Speaker, lazima tuelezane Mr. Speaker ukweli, hata kama utanikazia, mimi naongea kutoka kwa roho.
Anuriemba to kawuoyo e TikTok.
Hasira marwa pok orumo.
Akaniambia unaweza
Hasira marwa
Uriemba to kawuoyo e
patikana.
macha ne bunge.
Nikamwambia mimi pastor, sina kazi, kazi yangu inaanzanga saa 11.
Onego
Akaniuliza kazi gani inaanza saa 11?
uban Nuru to.
Nikamwambia naanzanga kuongelesha watu Jacaranda kuanzia saa 11 ndio nakuanga naanza vikao.
Oh, chunge
Akaniambia basi saa hii ni saa 2, kuja Thika. Mimi ndio huyo juu niko na pikipiki kangu mpaka Thika twa. Nikafika Thika, pastor akaniona akashtuka, akaniambia mimi nakuonanga kwa kamera nafikirianga wewe ni kibazu kikubwa. Nikamwambia pastor, nimeongea mpaka maneno imeninyonya mwili haiko. Akaniambia pole mwanangu. Tukakaa chini na pastor tukaongea, tukaongea, tukaongea.
Kuna kamera yenye iko kwa
Akaniambia hata kuna wakati mtoto wake alikuwa mgonjwa, nilijaribu ku reach out lakini haukupatikana. Kamwambia pastor, ya kuku ni mayai, ya Mungu ni mengi. Nikamwambia mtoto wangu alikuwa anapitia shida na mwenye alisimama na mimi ni Babu Owino. Kama angekuwa babu huyo mtoto saa hii ningekuwa nimezika.
Ingekuwa tabu.
Bila babu ni taabu. Babu kwa sababu. Mr. Speaker, tukaongea na pastor, tukaongea, akaniuliza, wewe kama Nuru Okanga uko na strategy gani? Mimi nakuanga na strategy mingi pastor, na sina pesa. Akaniambia, sijasema useme hauna pesa, jina yako ni kubwa. Do you know your name is bigger than you. Jina yangu ni kubwa sana kuliko nafikiria vitu ndogo. Tukaongea Mr. Speaker na pastor. Mimi nashukuru pastor, nikamwambia venye nilimwambia na akaridhika. Amenipea lori ya kukambeni kule Kholera Ward. Kwa hivyo opponent wangu Kholera Ward, jua ni moto.
Nilikuwa napita.
Yole zote ni TikTok, achane na yeye. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Nchi yetu ya Kenya, hata mimi Nuru Okanga nataka kubadilisha siasa yangu 100 kwa 100.
Sasa nilikuwa nataka hii lens gani?
Na siasa yangu ikibadilika, watu wa media msilete kisirani. Mimi ndio nimeamua. Number one, nataka kuwa brand ambassador wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hii nchi tukibomoa ita take time kuirudisha mahali iko sahi. Na hatuwezi ona maovu tu support. Hawa wanasiasa Ruto na Gachagua wanakulanga pamoja usiku.
Iko sawa. Do you know bech lens ni lens is 15,000.
Sisi ndio tunaumia hapa chini. Hawa watu wanatutumia vibaya. Jacaranda haitakuwa mahali pa kukuja kusifu wanasiasa.
Ma watang'o ni makindo gi
Sisi wenyewe kwanza tujipiganie. Mimi kwanza nataka nijipiganie, nihakikishe familia yangu iko comfortable, ndio nipiganie mwingine. Siwezi pigania mtu mwingine na mimi kwangu nalala njaa. Siwezi pigania mwingine na kwangu anafunga nyumba. Siwezi pigania mwingine na mama yangu anakaa maisha mbaya. Siwezi pigania mwingine na dada yangu hajaenda shule. Lazima dada yangu aende shule, mama yangu ashibe, mimi nishibe, watoto wangu ashibe, ndio nikuangalie wewe. Na hiyo ndio siasa. Hao wanasiasa wanacheza na sisi. Ukiona tear gas zinapigwa, wanakutana usiku, Gachagua anaambia Ruto, na umenipiga tear gas leo mingi sana. Nilikuwa natarajia unipige kidogo, lakini umezidisha. Wako na mabiashara wanafanya. Kwani gari ya Gachagua ikienda kwa sheli ya Ruto kunywa mafuta, watakataa kumwaga mafuta? Sitamwagwa ndani. So mimi kama Nuru Okanga nimelearn kitu kutoka kwa huyo pastor, na mimi nitaenenda mienendo yake na mchungane na mimi, kwa sababu hapa mbele naweza badilika na nikuwe pastor constant.
Unakumbuka vile alikuwa Siaya
Mimi
kwa matanga?
kwa hii bunge niliingia kama pastor na ninaona hiyo mwangaza imeanza kuwaka, kwa sababu Kanyari ni pastor, nimekutana na leo pastor. Inaonyesha Mungu anataka kitu kutoka kwangu nihubirie hawa watu, kwa sababu hao wanasiasa nimekuwa nao wengi na hawajanisaidia kitu.
Pombe uache kwanza.
Wanataka niwasifu, wanitumie 10,000, kesho tena wanitumie. Nimekataa. Mwanasiasa ambaye atanitumia 10,000, mimi nitarudishia wewe pesa yako. Sitaka 10,000, nataka pesa kubwa ili naweza nisaidia mimi. Mr. Speaker, nataka 500 and above kwenda juu. Kama hauna hiyo pesa, usinitumie pesa. Nikimalizia Mr. Speaker,
Ongea, ongea usimalize.
nataka nimalize.
Usimalize.
Time.
Sawa.
Ndio wa mwisho.
Nataka nimalize, watu wengine waongee.
Nuru, ongea mpaka kesho.
Mimi saa hii venye mnaniona hivi, naenda nyumbani. Nikitoka hapa naenda nyumbani. Naenda kufanya nini?
Kampeni.
Naenda kupatiana vitabu. Kitu ya kwanza, pastor amenipea katoni 3 vitabu, watoto waende wasome. Nikitoka hapa saa hii, kesho mnaniona nyumbani.
Hey, na silipa.
Enda na media.
Pastor pia, mimi huwa sijali venye natembea. Pastor the same pia, nilikuwa na project nyumbani ya kuku zile nafuganga nyumbani. Pastor amenibaia kuku 200 niweke kwa boma.
Na Mr. Speaker, wale vijana naongeanga hapa, mkuwa serious na ile kitu mnaongeanga hapa. Ukikuja hapa kusema unataka kiti ya MCA, kuja na umaanishe. Hapa saa hii Mr. Speaker, mwenye atakuwa kwa floor, hatutaki TikTok hapa. Tunataka really wale watu wako serious. Unasema unasimama, unaendanga kwenu? Wewe unasimama kiti, unaendanga kwenu mara ngapi kwa wiki? So Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru pastor. Number 2, pastor ameniambia, sababu mimi napendanga kusema, mimi napenda kuongea. Pastor ameniambia kama yeye mchungaji, akaniuliza bibi yako ako na skills gani? Skills ama skills ama
Gills, gills, gills.
Niko sawa? Skills. Hey. Pastor akaniuliza bibi yako ako na skills gani? Nikamwambia mimi pastor, mimi by the way ni bibi yangu ni form 4. Haya mnaniangalianga mimi kuwa mjinga hapa na niliconfuse msichana form 4 akaingia box. Bibi yangu ni wa form 4. Nikamwambia bibi yangu anajua kushuka, anajua kunyoa. Mimi bibi yangu ndiye ananyoanga hii kitu. Tangu Raila akufe nanyoa na wembe. Akaniambia pastor ameniashua. Mwezi wa 3 ninaenda kuchukua seti mzima ya saluni. Seti mzima. Kila kitu naenda kubeba. So mimi nataka niambie pastor, na amenipatia pia mashini nyingine. Kuna mashini ya kunyoa ile inakaa kule inatoka kwa wazungu. Mashini smart sana. Hiyo ndio itakuwa mashini ya kwanza kukanyaga Kholera Ward. Haijaionekana mashini kama hiyo kwa ward yangu. So Mr. Speaker, mimi nataka tu nishukuru we pastor, na mimi nimesema siasa yangu tapiga piga siasa, tupige siasa ya amani na tupige siasa ya ukabila. Mimi nataka kiti yangu ya MCA. Sitaki kuuza mtu kwa sababu hao watu wako na pesa. Hata pia sisi tukiwauza hapa majina yao inaenda juu. Pia wao wasimame kwa platform waseme mumeona Nuru Okanga venye tumefight hapa nani Kawala. Hata wanasiasa tujitafutie kwanza. Hata wanasiasa wasimame juu ya magari waseme tuko hapa na Nuru Okanga, tuko hapa na Kawala, tuko hapa na Wanjala. Sio si hizi kuwaimba tu na wanatutumia 2,000 mbili. Hiyo ng'oo hamtaona. Mungu ameleta msaidizi. Thank you, Mr. Speaker.
Na kwa sasa niko na nyumba mzuri kushinda watu.